Stendi. Ni kweli. Ni kweli stendi hapa. Halmashauri yetu inakusanya bilioni 4 tu kwa mwaka. Tunduma bilioni 13 kwa mwaka. Hatuna sababu sisi ya kuwa chini ya nusu yao. Hatuna sababu ya kuwa chini ya nusu yao. Ni lazima tuendelee kubuni mambo yanayoweza kutuongezea mapato halmashauri yetu. Moja ya jambo muhimu ni kuwa na kituo cha mabasi na kuwa na kituo cha malori makubwa. Kuna malori mangapi yanapita hapa? Yanafika Tunduma, yanazima barabara, barabara haipitiki kwa sababu hayo maeneo ya kusimama. Kwa nini Mbozi msichukue eka 50 mahali na ardhi imejaa hapa? Kwangua na katapila, weka tu fensi ya sengenge, waambie wakae hapo. Tukiweka kituo hicho tutaona faida yake. Gari moja likiingia pancha mtaziba nyie. Gari moja ikiingia grisi mtauza nyie. Gari ikiingia pale breki haifungi mtarekebisha nyie. Mwongo? Injini imegoma kuwaka asubuhi, mafundi mko hapa. Utakuwa na mzunguko wa fedha hapa, hata ile manispaa itatolewa asubuhi asubuhi. Lakini kila lori likiingia hapo 500,000 kwa siku, malori mangapi? Kwa wiki, kwa mwezi, nusu mwaka, kwa mwaka. Mbozi mnaacha pesa inapita inaenda Tunduma, inaharibika barabarani kule, badala ya kuwatengenezea mazingira hapa. Hivyo hivyo kituo cha mabasi, tuna mabasi yanaenda Katavi, Sumbawanga, wametoka Mbeya huko. Hapa lazima iwe mahali pa kunywa soda. Tutengeneze mazingira hapa, iwe ni mahali pa kula chakula kwa mama lishe na baba lishe. Ndugu zangu, jengeni hoteli. Jana nilikuwa naambia wasaidizi wangu, hoteli hazitoshi, ongezeni hoteli. Kishajenga kituo cha malori, madereva hawataweza kulala kwenye magari, ya kulala hoteli. Gesi hapa ziko 12. Hazitoshi. Ujumbe ni kwamba hazitoshi. Muongeze nyumba za kulala wageni, ongezeni hoteli za madaraja mbalimbali, nyingine mweke milimani kule, watu wengine wanataka kupumzika juu ya mlima. Nenda uchukue wateja hao. Mbozi oye! Kule mnakotoka tuna kauli mbiu inasema Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Nataka niwaulize, Mbozi kwa maendeleo?